Karibu Tuzo Online.
Namna gani furaha imekuzidi?
Mechi nzuri sana. Tumepossess mpira wa kiwango cha hali ya juu. First half tumetengeneza pasi 8. Katika nafasi 8 ambazo tumetengeneza tumetumia nafasi moja. Ameweza kuiconvert vizuri Clatous Chama Mwamba Lusaka amemgeuza beki kama chapati kwenye kikango, akascore kwa kutumia left shooter. Wow, what a goal. Goli moja bora sana. Tumekosa umakini wa kutumia nafasi ambazo tumezipata. Umeona Saido Ntibazonkiza amepata chance almost 3, ameshindwa kuziconvert kwenda kwenye magoli. Kwa hiyo kimsingi kama tungekuwa na hiyo concentration kubwa na umakini wa hali ya juu kuzitumia nafasi ambazo tumezipata, maybe first half tungeondoka na goli 8.
Strength ya Simba leo ilikuwa wapi? Ubora wa Simba kwenye mechi ya leo ulikuwa wapi hasa, Dokta?
Ubora wa Simba ulikuwa kwenye katikati, eneo la katikati. Mtu kama huyu anaitwa Putin. Sadio Kanouté amekuwa bora sana katika eneo la katikati. Angalia namna ambavyo alikuwa anafanya interception, angalia ambavyo alikuwa ana block njia za wapinzani. Kila hatari ambayo ilikuwa inajitokeza alikuwa anaweza kuizuia kwa miguu yake. Amekuwa makini na amekuwa na consistency hali ya juu sana. Na wao nimpongeze kwa mara ya pili, mechi yake ya pili anamaliza bila kadi leo. Umeona? Alikuwa superb sana. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba tumepata ushindi mwembamba, lakini ushindi mkubwa sana kwa sababu hii ni CAF Champions League. Mashindano ya kimataifa kama haya klabu bingwa Afrika ni mashindano makubwa. Kila opponent tunakutana naye maana yake amejiandaa. Angalia Vipers, sio kwamba ni duni, ni timu bora na ni timu nzuri, isipokuwa kinachowakosa kwenye mashindano haya ni lack of experience. Hawana uzoefu. Ukiwaangalia walikuwa na moment wazifanya za mashambulizi ambao obvious zilikuwa ni very set kwa upande wetu sisi. Wametengeneza nafasi obvious kama 3 4. Angalia hata idadi ya kona, walikuwa na kona nyingi kushinda sisi. Kwa hiyo tulichowazidi kwanza ni hizo nafasi. Katika nafasi 8 za kipindi cha kwanza tumetumia moja kuwa goli. Lakini second half tumekuja vizuri na wao wakafunguka, wakaona hatuna cha kupoteza, tufunguke, tuspark back. Lakini unaona walikuwa wakishambulia, walikuwa watengeneza shape ya 5 against 1, maana yake wanakaa 10 nyuma mpira. Kwa watu ambao wanakuja na game plan ya design hiyo ya kucheza away game, huwezi kupata magoli mengi. Ukipata goli moja lazima ushangilie ushindi mkubwa, kwa sababu kinachotakiwa ni alama 3 ili tuende hatua nyingine ya robo finali. Ukiangalia kundi letu tupo nafasi ya pili so far, tuna point 6. Anayeongoza grupu hili ni Raja Casablanca. Kwa nafasi chance iko open sisi kuendelea. Ukiwaangalia wachezaji wa leo wametoa kila kitu ambacho mwalimu amewaelekeza. Obvious ukiangalia mtu kama Pape Ousmane Sakho, unaona namna ambavyo anacheza, ametengeneza mikimbio hapa na pale iliyokuwa na faida. Angalia the brain master Clatous Chama Mwamba Lusaka, angalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kutengeneza akili yake, ana akili ya hali ya juu sana. Angalia ambavyo ametengeneza shambulio la mwisho ambalo obviously ingekuwa goli. Wow, what a player! Huyu ni mchezaji bora sana huyu Clatous Chama Mwamba Lusaka. Itachukua miaka mingi sana kumpata mchezaji wa design hii katika ligi kuu Tanzania bara.
Dokta, ukitazama Simba ilivyocheza leo hii, unaona matumaini ya kufikia yale malengo yenu ya kufika nusu finali msimu huu?
Makubwa, makubwa brother. Unajua watu hawajui. Klabu bingwa watu washinda ni pointi. Goli moja. Ukiangalia hata wakubwa wote ambao nimeshawazibu hapa, sikuwafunga goli nyingi. Alikuja Al Ahly hapa na bora wake, nikamfunga goli moja. Amekuja RS Berkane, nikamfunga goli moja. Amekuja Orlando Pirates, nikamfunga goli moja. Kwa hata leo Vipers walipoteza kwao kwa ushindi wa goli moja. Kwa obvious wajipange na wao kuja kutafuta point 3 hapa, kwa sababu group bado lilikuwa liko wazi, kila mtu ana nafasi ya kushinda na kila mtu ana nafasi ya kupita kwenda robo finali. Kwa hiyo walikuja wamejiandaa, ni mchezo wa kimbinu wa kucheza away game. Ndio maana walikuwa wanakaa nyuma mpira watu 10, walikuwa wakishambuliwa wote wanarudi kwenye nyuma mpira. Kwa hiyo muda mwingi tuna possess kwenye eneo letu, kwenye mid block, kwenye 14 zone tulikuwa ni mara chache tunaingia. Kwa hiyo ukikutana na timu ya defensive zone ya aina hiyo, kufunga magoli mengi ni ngumu. Kwa hiyo nafasi ya Simba kwenda robo finali bado ipo, tuna imani mechi yetu ya mwisho dhidi ya Horoya Club Athletics ya tarehe 17, tukipata ushindi tutakuwa na chance kubwa sana ya kuqualify kwenda group stage, kwenda robo finali.
Bana, mimi nikuache na furaha, Dokta.
Shukrani sana.
Shukrani.
Natimia.
Mzee wa Sarufi walikuwa wamekata tamaa wakasema kwamba Simba msimu huu anaishia makundi, lakini mnyama ndo amefufuka sasa.
Amini nakwambia.
Unaiona nusu finali?
Hapana, kuna mtu ambaye anajua mpira na mtu ambaye anapayuka. Binafsi hakuna chombo cha habari hata kimoja kilichonioji nikasema Simba hatofuzu, bali niliwaambieni jamani, kwa sisi wenye imani ya dini tunasema bihusnil hatima, tunaomba mwisho mwema, sio mwanzo mwema, mwisho mwema. Unaweza kuwa Lakini baadaye akabadilika. Katika kubadilika baadaye akapata ufalme wa mbinguni akaenda vizuri sana. Ndio this is Simba. Tumeanza vibaya lakini mwisho ile bihusni hatima, tunahitaji mwisho mwema. Mwisho mwema ndio huu. Baadaye sasa game ya Horoya ndio itakuwa do or die season 2 or 3. Wala
Mzee wa saluti, tumalizie na ile Aishi Manula, umekionaje kiwango chake Aishi Manula?
Yes. Katika wachezaji walionifurahisha sana na Aishi Manula akiwemo. Simba leo imecheza vizuri, ila naweza nikashauri kwa benchi la ufundi, kuna utoto fulani ulikuwa unataka kutokea juu ya Enoch Inonga. Unaona kabisa tayari ana nafasi ya kumpa mtu, lakini anacheza na crowd, kitu ambacho ni kibaya sana katika mpira. Kanute hakuwa mzuri wa pasi za penetration wala pasi ya mtu kwa mtu, ndio maana aliweza kupoteza pasi 7 nilikuwa na hesabu. Kwa hiyo hakuwa vizuri, lakini katika marking alikuwa ni mchezaji mzuri. Lakini ninachofurahi Moses Phiri, japo na siku nyingi sijamuona akifunga, ila amecheza vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ile Simba, ninayoiona nusu finali ndio hii hapa jamani, niacheni nicheze Kigoma, nina furaha jamani. Asante sana. Haya bado sijamaliza. Sijamaliza jamani. Nilisema katika wiki hii, nina furaha mbili. Furaha ya kwanza ni furaha hii ya Jumanne. Furaha ya pili kama unayoiona jezi yangu imeandikwaje?
Baba harusi bana.
Ijumaa inshallah naoa. Karibuni, karibuni sana, jioni kwenye
Bana, kila heri bana. Asante bana.
Na mashabiki wa Simba wanaendelea kusherehekea kwa kila aina ya staili. Unaweza kuona vikundi katika maeneo tofauti tofauti, kila mtu akiwa na furaha akishangilia kwa aina yake, wakiwa wanaendelea kuwasha mioto hiyo miekundu. Vibe la ushindi ni kubwa kweli kweli, wanakwambia ushindi una raha yake, ndicho ambacho wanakifanya mashabiki wa Simba kwa hivi sasa, kusherehekea kile ambacho wamekipata kwa kumfunga Vipers siku ya hii leo. Yes, hili ni vibe la mashabiki wa Simba wakiwa na vibe kubwa kweli kweli baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaweza kushuhudia namna ambavyo wakiwa wanawasha moto huo na kushangilia kile ambacho wamekipata siku ya hii leo, wakiwa na furaha kubwa ya kile ambacho wamekifanya katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Ushindi huu unaifanya klabu ya Simba iwe na nafasi pia ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali baada ya Horoya naye kupoteza akiwa nyumbani hii leo dhidi ya Raja Casablanca. Je, hiki ambacho kimetokea kwa mnyama, mechi inayofuata ni dhidi ya Horoya ambayo inaweza kuwa kama fainali kabisa, kama atapata ushindi anajihakikishia kwenda kwenye hatua hiyo ya robo fainali.